Hotuba ile nimesikiliza vizuri, ni hotuba kwa kweli ambayo imebeba maono, lakini hotuba ambayo kiukweli inaleta watu kwa pamoja, inawakusanya watu kwa pamoja, lakini inawaleta watu kwa umoja, inatuleta kuwa watu wa umoja, watu ambao tuna upendo. Lakini hotuba ambayo sasa ninaamini 2026 inakuja na mabadiliko makubwa sana. Ndani ya hii miaka 5 ninaamini kuna mambo makubwa sana ambayo yatakuja kutokea, ambayo ni mazuri, yenye yaliyobeba maono ya nchi, lakini ambayo yatakuwa na maendeleo ndani ya wananchi, lakini ambayo pia yatakuwa na upendo na amani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hotuba ile imebeba vitu vingi sana. Ukichambua hotuba, ndugu mwandishi, ina vitu vingi, hakuna sehemu ambayo hajagusia. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kwa jinsi ambavyo wameonyesha njia. Kiukweli wamekuwa ni viongozi ambao kiukweli wameonyesha njia sana, namna gani Tanzania tunatakiwa tuishi, namna gani Tanzania tunatakiwa tuwe. Cha kwanza, wameonyesha njia namna gani tunatakiwa tuishi katika amani, namna gani tunatakiwa tuishi katika mshikamano. Na umeona hotuba ya Mheshimiwa Rais ya jana, amelihutubia taifa, amewaambia namna gani Watanzania tunatakiwa tuishi na namna gani tunatakiwa tukae ili tuweze kuidumisha amani ya nchi yetu. Lakini pia Waziri Mkuu amekuwa balozi mwema sana kuhakikisha kwamba anaelezea nini ambacho tunatakiwa tukifanye, kwa nini tuko hapa, ni wapi tunakoelekea, hasa kwenye masuala ya amani na kuhakikisha kwamba serikali na wananchi wanashirikiana. Mimi niwashukuru sana viongozi hao, lakini pia niwashukuru viongozi wote wa serikali ambao wameendelea kushirikiana na Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha wanaidumisha amani ya Tanzania, lakini kuhakikisha wanaweka wananchi pamoja ili kuweza kuhakikisha tunaidumisha amani yetu. Tunarejea katika ile misingi yetu ya Watanzania, kwa sababu utambulisho wa Mtanzania cha kwanza ni amani. Ili unapoitwa Mtanzania, watu ukisema mimi sehemu yote mimi ni Mtanzania, wanajua ni taifa lenye amani, lakini ni taifa lenye watu ambao wana mshikamano mkubwa sana. Na Tanzania sisi ni mabalozi wa amani katika nchi zote huko tunakokwenda. Kwa hiyo ni washukuru sana hao viongozi, tuendelee kuhakikisha kwamba tunawasaidia hao viongozi. Sisi kama viongozi tuwasaidie hao viongozi tuliokuwa nao, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na wale viongozi wote wa kitaifa ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanayakamilisha haya maono yao ya Tanzania. Ili tuyakamilishe haya, ni lazima kwanza kuwe na amani na mshikamano. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutahakikisha tunashirikiana nao vyema, tutashirikiana nao vizuri ili tuhakikishe kwamba tunafikia pale ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatarajia au inaangalia namna gani Watanzania tukafikia huko.
Hotuba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapo tarehe 31 kuelekea mwaka mpya, wewe binafsi umeionaje? Inakupa picha gani au taswira gani kuelekea mwaka huu ambao tumeuanza mwaka 2026?
Mimi hotuba ile nimesikiliza vizuri, ni hotuba kwa kweli ambayo imebeba maono, lakini hotuba ambayo kiukweli inaleta watu kwa pamoja, inawakusanya watu kwa pamoja, lakini inawaleta watu kwa umoja, inatuleta kuwa watu wa umoja, watu ambao tuna upendo. Lakini hotuba ambayo sasa ninaamini 2026 inakuja na mabadiliko makubwa sana. Ndani ya hii miaka 5 ninaamini kuna mambo makubwa sana ambayo yatakuja kutokea, ambayo ni mazuri, yenye yaliyobeba maono ya nchi, lakini ambayo yatakuwa na maendeleo ndani ya wananchi, lakini ambayo pia yatakuwa na upendo na amani ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hotuba ile imebeba vitu vingi sana. Ukichambua hotuba, ndugu mwandishi, ina vitu vingi, hakuna sehemu ambayo hajagusia. Kwa hiyo tukiishi ile hotuba na wananchi wote wakiishi ile hotuba, ninaamini kwamba miaka hii 5 hasa kuanzia huu 2026 ni mwaka ambao utakuwa na maajabu yake, kwa sababu kwanza wananchi wajiandae, kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja. Kwa sababu ndugu mwandishi, ukiangalia kwanza kuna mikopo wananchi wanajiandaa ya bilioni kama 200 hivi kwa ajili ya mikopo ile ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alisema ataitoa ndani ya siku 100. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa haya ambayo yanafanyika sasa hivi, kiukweli wananchi wakae, hasa kwa kata yangu ya Mbezi, wakae mkao wa maendeleo, lakini wakae mkao wa kuhakikisha kwamba wanavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ninaamini kwamba tukikimbilia hizo fursa, na mimi nitahakikisha Tunatumia makundi yote, kila kundi lihakikisha kwamba inanufaika na mkopo huo, lakini waje sasa wafanye maendeleo ndani ya kata yetu ya Mbezi. Lakini sasa sio maendeleo tu, tuhakikishe tunaidumisha amani, tuhakikishe pamoja na amani tuliyokuwa nayo, tuhakikishe kwamba tunafanya mambo ambayo yatakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye kata zingine. Tuna kata 14 ndani ya halmashauri ya Ubungo. Nahitaji katika zile kata 14, mimi napenda kata yangu ya Mbezi iwe ni mfano katika maendeleo. Mimi nihakikishie kwamba wananchi tutashirikiana ili sasa tuwe mfano. Ni lazima tushirikiane, tushikamane, tufanye kazi kwa bidii, tujitume, na hizi fursa ambazo zinatolewa na viongozi wa serikali hasa Daktari Samia Suluhu Hassan tuzitumie vizuri ili tuweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa vijana ambao ni Gen Z, unaona itaenda kufanya nini? Laki vijana Gen Z ndio tegemeo la kesho. Kuhusiana na hotuba hiyo, unaona mama mmewagusa vilivyo kweli kweli vijana ambao ndio tegemeo la kesho. Unazungumziaje hapo kwa ufupi?
Mwandishi, vijana wenyewe labda washindwe kuchangamkia fursa, lakini fursa sasa hivi za vijana ni nyingi. Kila sehemu hakuna fungu la fedha zinaweza zikaja kwa ajili ya maendeleo, hasa mikopo isiwataje vijana. Lakini vijana wameundiwa mpaka wizara kwa jinsi ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameona umuhimu wa vijana ili shughulikia mambo yao. Lakini vijana wanapata mikopo ile ya asilimia 10 ambayo haina riba kabisa, wanatakiwa wajiajiri. Lakini vijana hasa kwenye kata yetu ya Mbezi wamejiajiri sehemu nyingi sana. Kuna maeneo mengi vijana wamejiajiri, wanafanya shughuli zao na hawabugudhiwi. Sisi kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapewa fursa ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na kama serikali ambavyo inasema inaendelea kuwawezesha, mimi niseme kwamba hotuba ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia maono aliyokuwa nayo, lakini tukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, tukiangalia namna gani vijana wamepewa kipaumbele, mimi naiona kesho iliyo njema kwa ajili ya vijana wetu wa Tanzania, hasa wa kata ya Mbezi.